Mamlaka nchini China zimepiga marufuku watu kusafiri baina ya miji mingine zaidi katika jitihada za kudhibiti kusambaa kwa virusi vipya vya korona. Zaidi ya watu 900 wameambukizwa. Wahudumu wa afya wa kijeshi wamepelekwa kusaidia katika hospitali. David Nkya anasimulia zaidi.
Huu ndio wakati mji wa watu milioni 11 ulifungwa rasmi. Jeshi la polisi likilinda kituo cha treni huku usafiri wote ukiwa umesimamishwa. Hospitalini wahudumu walivalia sare rasmi za kujikinga, wanaohudumia mamia ya watu walioambukizwa virusi, huku mfumo wa afya ukijaribu kudhibiti mlipuko. Maduka hayana chakula. Kwenye televisheni, habari kuu ni sherehe ya kuadhimisha mwaka mpya iliyoandaliwa kwa wakuu serikalini. Rais Xi Jinping hakuzungumzia mlipuko, lakini idadi ya vitambaa vya kuziba pua katika kituo hiki mjini Beijing ni ishara kwamba umma unaelewa hatari iliyopo.
Yeah, a little worried because
Ndiyo, nina wasiwasi kwa sababu
I use this one.
Umevalia kitambaa cha kuziba pua
Ndiyo, na hizi
na miwani pia. Vipi, una wasiwasi kuhusu virusi hivi?
No, because I believe my country and the government.
Hata sina, kwa sababu nina imani na nchi yetu na serikali.
Yeah. Yes.
Hili ni zogo kwa madaktari bingwa wa magonjwa yanayoambukizwa kwa haraka. Je, wanadhibiti vipi virusi hivi wakati ambapo kuna uhamiaji mkubwa wa binadamu? Mamilioni ya watu wanasafiri kila siku kwa majuma mawili. Na swali ni iwapo uamuzi wa kusimamisha usafiri kutoka nje ama ndani ya Wuhan ulichelewa.
手掌、手指交叉，
Pamoja na matangazo ya afya, kumekuwa na udhibiti wa habari na taarifa, na maswali yanaulizwa. Je, mengi zaidi yangefanywa mapema? David Nkya, BBC.
Naam, tuungane sasa na Dr. Imani Kondo. Yeye ni daktari hapa Uingereza. Karibu sana dokta. Najua ni virusi vipya hivi, lakini na kuna wasafiri wengi wanakwenda China hivi sasa katika eneo letu la Afrika Mashariki, wanakuja hata hapa. Dalili zake zinakuwa tofauti na tofauti gani ukilinganisha na hii homa ya kawaida ya mapafu, pneumonia?
Ni changamoto kidogo kwenye kutambua ugonjwa huu kwa kutumia dalili, kwa sababu dalili zake zinafanana na homa nyingine, isipokuwa tu kinachoweza kusaidia ni historia, kama mtu alisafiri au alikutana na mtu aliyesafiri kwenda maeneo haya yenye maambukizi haya huko Wuhan, China. Labda kwa kuongezea tu, virusi hivi sio vipya sana, vinafanana kidogo na virusi vingine vilivyokuwepo. Kwa ujumla vipo aina 7 ya virusi hivi, ila hivi vimekuwa vina ukali, vinafanana kidogo na vile vilivyotokea mwaka 2003 vya SARS.
Vya SARS. Unasema kwamba vinasambazwa ukikutana na mtu. Sasa mkisalimiana ni mpaka mgusane au hewa tu, ni vipi? Na picha tunaona za China watu wamefunika midomo yao.
Yeah, sasa hiyo ndio changamoto nyingine kwa sababu ni ugonjwa ulioibuka hivi karibuni. Kwa hiyo taarifa zake nyingi bado haziko za undani, kwa sababu unatakiwa ufanyiwe utafiti ili ifahamike kwa undani. Lakini kwa sasa hivi taarifa zinazoaminika na wataalamu wengi ni kwamba iwapo mtu atakusana na majimaji ya mtu aloambukizwa ugonjwa huu. Kwa hiyo jitihada zinazofanyika na watu kwa kuziba midomo zinasaidia, lakini hakuna ushahidi kwamba zinaweza kumkinga mtu kwa asilimia mia moja.
Zaidi hiyo ni kujilinda kwamba labda unapopiga chafya, lakini kusalimiana pia.
Hata kusalimiana kwa sasa hivi ni vizuri kuchukua tahadhari kwa aina yoyote kwa mtu aliyokuwa kutoka maeneo hayo, kwa sababu hata kusalimiana inaweza ikasababisha vile vile maambukizi. Kwa sasa hivi wataalamu hawana taarifa zote za jinsi ugonjwa huu unavyoambukizwa.
Dr. Imani, kama hali ni ya wasiwasi hivyo, kwa nini shirika la afya duniani halijatangaza hali ya tahadhari? Bado linasema haijafika pale.
Sasa shirika la afya duniani lina kamati yake maalum ambayo yenyewe inafanya tathmini ya milipuko hii kwa kushirikiana na serikali ya nchi husika. Sasa inachoangalia zaidi ni je, serikali ile inao uwezo wa kudhibiti ule ugonjwa ukabaki katika nchi ile tu usisambae, na kama utasambaa uwe kwa kiasi kidogo tu ambacho kinaweza kikadhibitika. Sasa juzi walikaa wakafanya hiyo tathmini na jana wametangazia kwamba mpaka sasa hivi wanaamini serikali ya China inayo uwezo wa kudhibiti ule ugonjwa usisambae sehemu nyingine duniani, lakini hali hii ni hali ambayo inabadilika. Ya, kwa mpaka sasa hivi tunaamini kwamba ugonjwa ule unaweza kubaki China, lakini tuendelee kufuatilia.
Lakini tumesikia kwamba kuna nchi za karibu pia
Ni kweli nchi za karibu
na hata Uingereza nafikiri kuna watu 14 wanatizamwa.
Ya, Uingereza mpaka sasa hakuna mtu aliyothibitika kuwa na ugonjwa huu. Kuna mtu mmoja Belfast, mwingine Wales na maeneo mengine, jumla watu 14. Kati ya hao watu 8 wameshaonekana ni wazima, ila Marekani ndo kidogo inatisha kwa sababu kulikuwa kuna mgonjwa mmoja alipatikana pale Seattle, yeye ameonekana kwamba ameshapona ni mzima, lakini bado anaangaliwa. Na leo hii jioni imetoka taarifa kuna mwingine Chicago, bibi wa miaka 60 amekutwa na yeye pia ameathirika na virusi hivi na yeye yuko katika uangalizi wa karibu. Kwa hiyo ni hali ambayo inabidi tuifuatilie kuhakikisha kwamba kukiwa kuna tahadhari, mgonjwa wote akitokea apatikane mapema atibiwe, tusibweteke kwamba iko ni China peke yake.
Dr. Imani Kondo, shukrani sana kwa kuweza kuja na kutupa mawili matatu kuhusiana na virusi hivyo vya corona. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke.